Tuzungumze kiwango cha Ali Salim, na kumekuwa na mazungumzo mengi sana, watu wakigusia kile ambacho kimeonekana. Wapo ambao pia wanaenda mbali na kuonyesha kwamba ni kama vile wanatamani kumwona Aishi Manula pengine akirudi mlingotini. Wapo pia wanaenda mbali na kusema kwa nini mchezaji kama Yona labda pengine asifanye lolote kitu. Kwako performance ya Ali Salim kunako siku ya jana, tuizungumze hapa.
Moja ya performance mbovu kabisa ambazo nimeziona kwa upande wa Ali Salim basi ni siku ya jana. Kwa sababu ukizungumza dakika 90 hakuwa na nyakati ngumu katika dakika nyingi sana za mchezo.
Yeah.
Yaani kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 70 na alipo katika eneo moja salama sana, kwa sababu DR Congo hawakuwa wanapushi sana mashambulizi ya hatari katika lango letu. Baada ya yale mabadiliko ndo tukaanza kuona pushing ya DR Congo katika lango la timu ya taifa ya Tanzania. Pale ndipo ambapo tulikuwa tunamhitaji Ali Salim aweze kutuokoa. Kiukweli katika magoli ambayo yamefungwa jana, ambayo yamefungwa na Meshack Elia, ni magoli ambayo yeye mwenyewe binafsi anahusika. Ukiondoa makosa ya walinzi kutokuwa karibu na mshambuliaji, kutokuwa karibu na Meshack Elia kwenye kumgasi au kumpokonya mpira, lakini position tu ya Ali Salim ilimhukumu kwenda kuruhusu yale magoli. Mfano tu goli la kwanza, mpira umedundishwa, kwa maana wewe unapaswa kuwa juu zaidi ya mpira kwa sababu wewe unatumia na mikono, lakini wewe ndio unautazama mpira ukiwa unaenda golini, kwa maana ulikuwa mbele ya eneo lako ambalo binafsi mshambuliaji aliliona akaenda kukuadhibu. Kwa hiyo mazingira ya Ali Salim kwenye daraja lake katika nafasi yake ya goalkeeping, bado tunahitaji mtu mwingine ambaye anaweza kutusaidia wakati ambao tunamhitaji golikipa mzuri golini ili timu iweze kuwa salama. Kiukweli tunamisi Aishi Manula. Yaani huo ndio ukweli, tunamisi Aishi Manula kwa sababu ukiangalia makosa ambayo Ali Salim kuna muda anatugharimu ni makosa ambayo kwa golikipa mzoefu, kwa golikipa mzuri hawezi kufungwa, kwa sababu ni magoli ambayo unapaswa tu uwepo katika position sahihi na ufanye maamuzi sahihi, timu yako iweke katika hali ya usalama. Kwa hiyo tunahitaji golikipa mzuri. Ali Salim ni golikipa ambaye hata huku upande wake wa club kumemshinda katika eneo la kwanza katika kikosi cha kwanza cha Simba. Wamekuja magolikipa kibao pale, lakini yeye mara zote anaonekana kuwa golikipa namba 2.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa mwanzo mwisho.